Yes, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Bwana, nadhani ni wengi tumeshaona na kushuhudia video ya Diamond Platnumz featuring Zuchu. Mtasubiri sana na kweli watu walisubiri. Sasa imetoka na ni mambo mengi yalijiri katika hiyo video. Sasa hati hati ya jambo zito kumkumba Diamond Platnumz imewekwa wazi kabisa. Ukisikia mtu kapigwa na kitu kizito, ndo awamu hii moja kati ya video ambayo iliwekwa katika mtandao wa YouTube na ikawa na mafanikio makubwa sana kwa viewers. Ndani ya lisali moja watu zaidi ya 200,000 walikuwa wameshatazama ile video. Ndani ya dakika moja watu 2,000 na walishatizama, na Diamond Platnumz akaja akashare na sisi kwamba ni kwa namna gani watu wana upendo wa kutosha. Kwa lisali moja tayari watu 200,000 wameshaitazama hiyo video, na punde tu masaa yalipofikia 5 watu zaidi ya 400,000 walikuwa wameshatizama hiyo video. So utakuja kugundua kwamba ni moja kati ya videos ambazo zimekuwa na mafanikio makubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz. Zimekuwa ni videos ambazo kwa namna moja ama nyingine zimemtengenezea heshima kubwa sana. Of course ni kawaida kwa Diamond Platnumz kuwa na kiwango kikubwa cha watazamaji katika mtandao wa YouTube. Ni kama YouTube ya kwake. Ni mtu ambaye anajua namna gani ya kuandaa wadau wake, namna gani ya kuandaa wafuasi, lakini pia mashabiki zake kuja kupokea ngoma zake. Sasa safari hii ni kweli watu wengi walipokea katika mafanikio makubwa zaidi. Sasa unajua ni kwa nini ama iko wapi hiyo video? Ukipita katika ukurasa wa YouTube sasa, wengi wanasema kuna dalili kubwa ya hiyo video kuondolewa kabisa. Nini imesababisha video hiyo watu wa report na kuondoka katika mtandao wa YouTube? Kwa nini idondoshwe? Ungana nami sambamba kwenye hii video fupi kabisa, nami nitakujuza kile kilichojiri. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili kwenda sambamba kabisa. Jambo la msingi ni kushare na ndugu jamaa na rafiki, ili naye awe moja kati ya watu kibao ambao wataungana na familia ya Hatua TV. Najua kabisa kwamba miongoni mwa watu ambao ukurasa ama mtandao wa YouTube kwa Tanzania hususan Bongo Flava wanajua hata iweje namba zake ziko pale ni Diamond Platnumz, na ni msanii ambaye huwa anaongoza viewers mpaka kwa Afrika Mashariki. Of course anafanya vizuri sana katika mtandao wa YouTube. Kwanza kabisa tangu alipoachia EP yake ya 4 ilifanya vizuri sana, karibia nyimbo zote ziliingia on trending. Utakuja kugundua ni kwa namna gani ndani ya mwezi wa tatu Diamond Platnumz aliishika YouTube. Of course kuna kipindi ambacho aliingiza nyimbo zake namba 1 on trending, namba 2, alafu namba 3 akabaki Harmonize pale, lakini namba 4 mpaka namba 11 zilikuwa ni nyimbo zake. So utakuja kugundua katika zile top 10 most viewed songs zilikuwa ni za Diamond Platnumz kutoka katika EP ya 4, na tuseme alikuwa na haki ya kujisifia kwamba ametengeneza nyimbo 10 katika EP na zote ni hit. Of course pale lazima twende mbele turudi nyuma. Kama we ni mdau wa burudani na unafuatilia kitu kinachoendelea pale, alikuwa na haki ya kujisifia kwa sababu ni kweli ni moja kati ya watu ambao walifanya hivyo. Kutengeneza hit song karibia 10 si jambo dogo katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Sasa wanasema kuna dalili kubwa ya hiyo video watu wakairipoti na kufutwa katika mtandao wa YouTube, video ya Mtasubiri ambayo yupo na Zuchu. Sababu kubwa imesingizia ni kwamba ni ile romance iliyojitokeza pale, ile denda, kwamba huenda ikawa ni sababu ambayo eti isiwe ikawa ni inahitaji parental guidelines ili mtu aitizame ile video, kwamba watoto watalazimika wawe na wazazi ndo watizame hiyo video, jambo ambalo wengi limezua maswali makubwa sana. Lakini yeye Diamond Platnumz baada ya kuzungumzia hilo swala hajazungumza chochote zaidi ya kupromote nyimbo yake Lakini mtu ambaye kidogo alikuja kuzungumza na kuachana baadhi ya watu wanaowafuatilia ni mwanadada Zuchu, ambaye yeye aliweka wazi kwamba waache kuwafuatilia. Alimjibu shiti sana Soudy Brown, mmoja kati ya wambea maarufu kabisa nchini Tanzania, kwa kila alichokuwa amekiandika kwamba ile video inaweza kaingia katika matatizo makubwa. Diamond Platnumz wanaweza wakamchukulia vibaya Wakristo kwa sababu kamtumia mwanakwaya, alafu huyo mwanakwaya mwenyewe katoroshwa akiwa katika mazoezi ya kwaya na wenzie kwa ajili ya kufuata show, kufuata kwichi kwichi kama anavyosema yeye kwamba ina maana Diamond Platnumz alimtorosha mwanakwaya na kwenda kumtafuta yeye aliko. So akaja akakizungumzia hicho kitu kwamba ni kitu hatari sana na kama inawezekana kipande hicho wakifute, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo yeye anahisi havitakuwa salama kwa upande wake ni hicho kitendo ambacho alikifanya Diamond Platnumz. Alisema ni kama ni kukashfu hivi imani ya watu ya Wakristo, ukizingatia wao ni Waislamu, jambo ambalo Zuchu alikuja kulipinga vikali sana kwamba wakati mwingine inabidi aongeongee tu huyo bwana mtu kwa sababu huko kwao kuna njaa saizi, so ili aweze kupata vi likes na baadhi ya vi comments kadhaa, basi ni lazima amzungumzie Diamond Platnumz ama awazungumzie kina Zuchu, lakini anachokizungumzia ni upumbavu na upuuzi wa hali ya juu sana. Na Zuchu alitamka kabisa kwamba anyway, endelea kwa sababu njaa una njaa saizi, huko ni sehemu ya kutafuta ugali. Lakini bado pia mvutano ukaendelea, huku Soudy Brown akisema ni kweli, lakini kwa nini unakubali ya kupandishe bodaboda bila kuvalisha helmet, jambo ambalo ni hatari kwa afya yako lakini na uhai wako. Siku hizi tunashuhudia ajali zimekuwa nyingi maeneo tofauti tofauti, ajali zinatokea maeneo mbali mbali, lakini wewe bado umekubali kupandishwa bodaboda bila hata ya helmet. Huoni kama unahatarisha maisha yako, unahatarisha uhai wako? Basi Zuchu akatulia mara baada ya baadhi ya mashabiki kuja kumwambia kwamba Zuchu, saizi wewe ni mtu mkubwa, umeshatengeneza brand yako kwa muda mrefu, usiruhusu vimaneno kama hivi vikuharibie watu saizi, kwa sababu tunakufuatilia, so tulizana, so lazima kujibizana na watu kama akina Soudy Brown. Baada ya hapo Zuchu alitulia, lakini Chibu Dangote yeye bado anatuaminisha kwamba ameshazama kwa mtoto Zuchu, mtoto Zuhura, mwana wa Khadija Qaum Maricopa, na huenda tukatarajia kuona ndoa yao hivi karibuni, japo Zuchu aliweka wazi kwamba miongoni mwa ndoa ambayo anaitamani sana yeye ni zile ndoa za kimya kimya, ndoa ambayo itamfanya yeye afunge akiwa pamoja na muhusika tu na baadhi ya wanafamilia, lakini si ndoa ambayo yeye angefurahishwa nayo ya kuzurisha kila mtu kwamba watu tuje tuwashirikishe katika tafrija huku ndoa ilishafanyika muda mrefu. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Ni kama hivi Diamond Platnumz amekuwa akizungumziwa sana safari hii na ni moja kati ya wasanii ambao kiuhalisia, twende mbele turudi nyuma, ndani ya mwezi wa tatu wa nne utakuwa ni wa kwake, kwa sababu alikaa kimya muda mrefu, amekuja kudondosha bonge la EP ambayo imeenda poa, japo wengine wanasema ni Bubgums, ni nyimbo ambazo ubora wake sidhani kama utadumu, ila kimefanya hii trend ni kiwango kikubwa cha promotion. Ni maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Je, unahisi ile video ina warakini wowote kiasi kwamba mpaka mtu airipoti na ili ifutwe? Maana anasema kuna baadhi ya haters ambao yeye Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wanaamini kwamba wanachukia kazi zao, so wanatamani hiyo video iondolewe kabisa. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Weka comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV. Usiende popote wala usisite kumjulisha ndugu jamaa na rafiki kwa kushare naye video zetu, lakini pia kubonyeza maandishi yanayoandikwa subscribe hapo chini na kugusa alama kengele itakayokujia ili uende sambamba na kila video zetu punde tu tunapowekwa hewani. Lakini usisahau kulike kama umependa video, maana Hatua TV with you everywhere.